Na mtazamaji, viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wamelazimika kufanya mkutano wa kisiri na wa dharura bila Raila Odinga baada ya Rigathi Gachagua kufichua kuhusiana na makubaliano ya siri kati ya Ruto na Raila Odinga. Like video hii kisha usubscribe kabla tuweze kuendelea na taarifa hizi. Mvutano umegubika uongozi mkuu wa Azimio kufuatia matamshi yaliyotolewa na naibu rais Rigathi Gachagua kuhusiana na makubaliano kati ya Rais William Ruto na Raila Odinga ya kumfungia nje Kalonzo Musyoka wa Wiper. Azimio inasemekana aliitisha mkutano wa dharura kutathmini madai hayo mazito ambayo yanaweza kugawanyika upinzani kabla ya mwaka wa 2027. Akizungumza Jumatano, mbunge wa Kitui ya Kati Makali Mulu alionya kuwa matamshi ya Gachagua yatakuwa ya kurudisha nyuma mpango wa upinzani kuwajibisha serikali. Mbunge huyo mwenye sauti kubwa alisema kuwa watakuwa na mkutano wa mgogoro ili kubaini ikiwa ripoti za kijasusi walizonazo zinaunga mkono matamshi ya Gachagua au kama yalikuwa maneno tu ya kisiasa. Nikirejelea taarifa fupi kutoka gazeti la Kenyans, Azimio leaders are set to convene to assess the remarks made by DP Gachagua regarding a purported deal between President Ruto and Raila. Hata hivyo, mbunge huyo mwenye sauti kubwa pia ameonya kwamba iwapo makubaliano kama hayo aliyodai Gachagua yatatekelezwa, kwamba Raila na Ruto wakubali kufanya kazi pamoja, basi washirika wa Kalonzo kutoka eneo la Mashariki ya Chini watapinga makubaliano hayo na kutetea matakwa ya wenyewe.